Kuamkia asubuhi ya leo kuna habari ambayo tumepata kwa hii shamba yenye tumesimama. Kuna mwanamke ameuliwa katika hii shamba, na tulijua kwa sababu mama mwenye hii shamba ni mzee, kwa hivyo ateremkangi na huku. Kuna mama amepatia kazi ya kufanya kazi ya kumlimia, so huyo mama mwenye anamlimia alianza kulima ile side akakuja hivi venye leo alianza jana, venye leo alifika hapa kuja akapata mwili wa mwanamke umelala, na huyo mwanamke ni kama alikuwa raped kwa sababu nguo za chini hana, lakini za juu zimetolewa zikafika hapa juu ya matiti. Tukitazama hii mwili si ya leo usiku ama ya jana, labda imekaa kitu kama siku 2, na ndio moja kwa moja tuliweza kuchukua jukumu letu tukapigia chief, chifu akakuja na saizi askari wamekuja ili waweze kushughulikia hiyo mambo na hii mwili ipate kuondolewa hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu, machief na ofisa wa security wenye tumepatiwa. Sisi kama wakaaji wa hapa kwa hii msitu tumepitia mambo mengi sana. Kuna I think 3 years ago kuna shosho alikuwa bado almost to be raped here, lakini mtu alishikwa na akachomwa. Sisi wananchi wa huku ndio tunajichukulia sheria mikononi. Kwa hivyo tunawaomba security, askari wetu ambao tumepewa katika hii kijiji, tafadhali nyinyi ndio macho yetu wakati hatuko, wakati tumelala, nyinyi ndio mmepatiwa hiyo kazi ya kutuwekea security, kwa sababu mama kama huyu mwenye ameuliwa hapa labda ameacha watoto. Watoto saizi wanauliza mama ameenda wapi for 3 days. Labda huyu mama alikuwa anaenda kujitafutia, saizi watoto wake hawana, kwa sababu sisi mpaka mahali tumefika bado hatujajua ametoka wapi na hatumtambui.